Katika jina la Yesu kabari kuvunjika. Baba, kuanzia leo kwa jina la Yesu, hii maandiko ikapate nafasi katika moyo wa mwanadamu, ikapate nafasi ya kuweka huru mfalme mtu mahali hapa, ikapate nafasi ya kuponya mtu mahali hapa katika jina la Yesu. Asante kwa sababu unastahili sifa, mfalme wa mbinguni. In the name of Jesus Christ I pray and I believe, and everybody say amen. Genesis chapter 13 number 14 18 inasema hivi: baada ya Lutu kujitenga na Ibrahimu, Mwenyezi Mungu akamwambia Ibrahimu, angalia, toka hapa ulipo ukatazame pande zote, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Nchi hii yote unayoiona nitakupa wewe na wazao wako, iwe yenu milele. Wazao wako nitawafanya wawe wengi wasiohesabika kama vile mavumbi ya nchi isiyowezekana kuhesabika. Basi inuka ukatembee nchi hii katika mapana na marefu, kwani nitakupa wewe. Kwa hiyo Ibrahimu akang'oa hema akaenda akakaa karibu na moloni ya Moremu kule Hebroni, huko akamjengea Mungu madhabahu huko. Somebody say amen. Kiswahili ingine inasema kwamba akamwambia asonge, asonge mbele. Leo katika jina la Yesu, Mungu aishe milele. Kuna watu wataambiwa wasonge mbele, watoke mahali ambapo wamekaa sana kwa muda mrefu. Kuna watu leo Mungu atawahamisha katika maeneo ambayo mmekaa mking'ang'ana, mtahamishiwa tena katika maeneo mengine ya baraka, in the mighty name of Jesus. Mungu anasema hivi ya kwamba wakati huu ukisoma katika kitabu hiki, ukisoma 12 kule nyuma, Bible inasema ama 13 ukianza mwanzo inasema ya kwamba Ibrahimu alipoitwa katika Genesis aliambiwa atoke nyumbani kwao aende mahali ambapo Mungu atamwambia. Hii sauti ya Bwana Yesu ya Mungu, akaanza kutembea asijue ni wapi anaenda. Alipokuwa pale njiani, Bible inasema ya kwamba baraka zao ziliongezeka, akiwa na mtu ambaye anaitwa Lutu, mtoto wa ndugu yake, na yeye Lutu akawa anabarikiwa, akawa na mifugo mingi pia na yeye. Bible inasema ya kwamba ilifika mahali kukawa na mzozo kati ya Ibrahimu na Lutu. Amen.
Amen.
Kukawa na mzozo, kukawa na kutoelewana kati ya Lutu na Ibrahimu kwa sababu ya mali ambayo wako nayo. Lakini wachana na hiyo, kitu ya muhimu ni kwamba hapa mwambia ndio Mungu akaanza kuongea na Ibrahimu. Sikiza vizuri hapa nikwambie. Mara ya kwanza ukisikia Mungu akiongea na Bwana sasa, naomba ufunguke macho, kwa sababu labda unaweza kuwa unaona tu mahali huko, unaona tu hapo, unaona tu hiyo kazi, unaona tu hiyo biashara, unaona tu hiyo, unaona tu wale watu kona wao. Naomba leo ufunguliwe macho katika jina la Yesu. Na ukifunguliwa macho ufanye good decision in your life. Ukifunguka macho ufanye uamuzi mzuri katika maisha yako. Bible inasema ya kwamba baada ya kutengana na Lutu, Bible inasema ya kwamba Mungu akaongea mara ya pili, akamwambia Ibrahimu, sasa vile umetengana na Lutu, hebu kuja nikuonyeshe. Mungu akaanza kuongea na Lutu, akaanza kuongea na Ibrahimu, akaambia Ibrahimu, vile umetengana na Lutu, angalia hiyo maeneo yote, kaskazini, mashariki na kusini. Akamwambia Ibrahimu, huko kote nimekupatia, nimekupatia wewe. Kuna watu leo wanaenda kutenganishwa na zile roho ambazo zimekukamata. Leo tunaenda kutenganisha na ile roho ya nje ya ukoo ambayo imekukatalia, imesema iweze kuachilia. Leo tunaenda kuitenga katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Wakati Mungu amenipatia neno hili, nimeangalia watu ambao wanaanza kunung'unika, watu ambao wanasema hakuna kusonga, watu ambao wanasema sioni change katika maisha yangu, watu ambao wamekaa kwa mahali pamoja kwa muda mrefu. Leo ni siku yako ya kusonga mbele. Lazima hiyo ndoa isonge, lazima hiyo biashara isonge, lazima hiyo kazi isonge mbele kwa hatua nyingine ya pili, isongeshwe hatua nyingine tena.
Ambaye wanazuia mipaka yako, watu ambaye walikukosea, watu ambao walikuongelea vibaya, imefika mahali wachane na wao, useme nimeachana kuwabeba, sitawabeba tena. Huyo Lutu wa hasira leo tumetengana na yeye. Lutu ambaye anatufuata na chuki, leo lazima tumukatae kwa jina la Yesu. Hata kama ni roho ya ukoo, hata kama ni madhabahu, hata kama ni uchawi, hata kama ni laana, leo tunaitenganisha na maisha yako. Leo lazima iondoke. Sema. Amen. Bible inasema Mungu akaongea na Ibrahimu. Sikiza vizuri sana. Divorce. Sio divorce ya ndoa. Tunaenda kufanya watu hapa divorce ya vitu vyenye umekatalia in the name of kilazima uachane na hizo vitu. Na usiumie, kwani nini? Tunafanya divorce. Na unalipwanga nyumba. Leo tunafanya divorce. Kama unakataa, mimi nitaifanyia hapa. Kisha kwa hiyo plot kama rafiki yako utapata amehama, ameenda Kawangware. Baada ya Lutu kujitenga na Ibrahimu, Mwenyezi Mungu akamwambia Ibrahimu, angalia utoke hapa ulipo utazame pande zote kaskazini. Sasa kuna mahali ulikuwa haujafika kuona, macho yako ilikuwa inaona maeneo mamoja. Kwa hivyo wakati umeachana na zile vitu ambazo zilikuwa zinakuzuia, unaambiwa sasa tazama kila mahali. Ati ulikuwa unafikiria Kithogoro ndio kuna baraka, unaambiwa hebu enda Ruaka uone kuna mahali unaweza fanya biashara hapo. Hebu enda wapi Kiambu, kuna mahali unaweza fanya biashara. Labda ulikuwa unafikiria kwamba hiyo maeneo huko ndio tu Mungu amekuleta, lakini Mungu anasema ya kwamba vile umejitenga na Lutu, sasa tazama kaskazini, kusini, magharibi. Akamwambia angalia, kuna watu leo wataangalia. Wakati umetengana, kuna kitu itafanyika, kuna mambo itaanza kufanyika, kuna baraka zitakufuata, kuna kazi itakutafuta. Ukitengana na dhambi, kuna vitu zitakutafuta in your life. Uende mbali kimaisha, usonge mbali. Ndio tumesema labda tutasonga leo kutoka kwa hiyo hatua nyingine usonge kwa hatua nyingine ya pili. Lazima ndoa yako isonge leo, lazima isonge mbele, ianze kupanuka, ipanuke, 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 ipanuke. Yesu. Hata kiministry tusonge, hata kanisa tusonge, hata kihuduma usonge, hata kama wewe ni mwimbaji usonge. Tumechoka na nyimbo za ni wewe mpaka unaimba kama si mwenyewe aliimba. Songe katika vision yako leo. Hii miezi imebaki mbili, ni miezi yetu ya kusonga, ni miezi yetu ya kusonga kuanzia mwezi wa 10, 11 na mwezi wa 12. Hii miezi mitatu, namba 3 ni miezi ya kusonga. Hii namba 3 ni miezi yetu ya kusonga. Naona ukisonga, naona ukisonga, kifedha usonge, kindoa usonge. Na mwaka inaisha na hakuna mtu amekuchumbia. Leo unachumbiwa katika jina la Yesu. Najua muaminingi. Unajua maana imani nini? Ikuwe hivyo. Haleluya. Ile umechelewa kupata kuanzia Januari mpaka mwezi wa 9. Mwezi huu wa 10 leo ni tarehe 6. Naona Mungu akisema ya kwamba kuna vitu tu unatoka unaachana nazo leo. Ukiachana nazo leo, baraka zinaenda kuingia. Baraka zinaenda kuingia. Mambo inaenda kufanyika. Biashara itainuka. In the name of Jesus. Chochote ambacho ulinyang'anywa kirejesho kikiwa tabotabo. Chenye kilikuwa chako kirejesho kikiwa tabotabo. In the mighty name of Jesus. Vile tunaenda kusonga mbele, wewe pia usonge mbele. Tukiamua kusonga mbele, kinyumba usonge mbele, kindoa usonge. Inaenda kufanyika. Kuna mambo inaenda kubadilika kwa maisha yako. Kama utaamini, kuna vitu vitachange kwa life yako.
Akaona chemichemi, akaona manyumba makubwa, akasema, mimi naenda kwenye kuna maji, naenda kwenye kuna maji. You are. Ibrahimu akamwambia, wewe enda, mimi nitabaki hapa. Kuna watu waamue kubaki. Wow. Bible inasema alipoenda
hakukaa muda mrefu. Alipofika kule akapata kumbe huko wanaume wanaona wanaume. Kuna mashoga wamejaa huko. Malesbian wako huko wengi sana.
Wanawake kwa wanawake wanaoana.
Na mnajua kama ushaingia umeingia. Akakaa kidogo akakuja akafahamiwa. Kuna usharati imejaa na uzinzi mbaya sana ambayo Mungu anaichukia. Pia kuna wizi huko, akakuja akafamia. Ibrahimu huyu akaenda tena akamuokoa. Lakini
maji ipatikane. Mungu alisababisha chemichemi ipatikane. Mahali ambapo umeona hata hakuna kitu, hapo ndio kuna kitu. Mahali unadharau, hapo ndio kuna faida yako. Yule mtu unaonaga ni bure, huyo anakusaidia.
Wale watu ambao wamepitia shida, magonjwa, madeni, wale watu ambao wamedhulumiwa kimaisha, wale watu ambao wamedhulumiwa kishamba,
leo nimekuja kutabiria, mahali popote umedhulumiwa, mahali popote umedhulumiwa, leo kwa jina la Yesu utasongeshwa hatua nyingine. Kuna hatua utasongeshwa katika maisha yako.
Amen. Wakati ya kuchezewa
watu kudhulumu, wakati wa watu kupeleka kwa waganga imeisha kwa jina la Yesu. Mahali ulikuwa unaona maji, maji itatokezea. Mahali ulikuwa unaona hakuna kitu unapata, kuna kitu itatokezea. Hiyo kazi ulikuwa unaidharau, kuna kitu itatokezea.
Anamwambia kwamba angalia macho yako. Akaangalia macho. Mungu akamwambia hiyo maeneo umeona, hiyo nakupatia wewe, na nakwambia nakupatia milele na milele, itakuwa yako, na sio yako peke yako, yako na familia yako na wajukuu na vitukuu wote na vilivyosema huko vyote.
Mtu ambaye wewe ni roho ya umaskini, leo tunatengana kwa jina la Yesu. Lazima hapa watu wabarikiwe, lazima wapate kazi, kazi, lazima kazi, kazi, lazima waanze kupokea pesa. Kama ni ndoto mbaya ya usiku ya kula vyakula, kama ni spiritual husband, leo
tunaitenga hapa, tunakuja kudivorce.
Na wewe ubaki ukiwa huru na uanze kubarikiwa.
Mtu ambaye ako kwa hii kanisa na hii ministry, naomba Mungu akubariki katika jina la Yesu. Leo tunajitenga nayo katika jina la Yesu. Tutakuwa tunaombea hapa kwa hii madhabahu watu leo wafunguke. Mtu yeyote ambaye ako na wasiwasi, kuna watu wanakuanga na wasiwasi, na hiyo wasiwasi sio yako, iko huyo ni Lutu.
Hata kama ni mtoto wa ndugu yangu, I don't care. Mahali atatakiwa kwenda, wacha aende. Kuna vitu lazima tuache viende, lazima tuache viende, hata kama ni za maana kwa maisha yetu, ziende. Sema ziende.
Amen. Ambacho kinainukanga kuzuia baraka yako. Zingine zinakujanga usiku, zinatumwa.
Enye Lutu ambaye wanakuja katika nyumba zenu, ndoa zenu, wanataka kufanya divorce, kutenganisha watu. Hiyo roho ya Lutu leo tunaikemea katika jina la Yesu. Lutu alipotoka kwa Ibrahimu, Ibrahimu amesonga mbele, na Mungu akamwambia Ibrahimu, vile umetengana na Lutu, sasa songa mbele, sasa angalia kaskazini, mashariki,
hiyo nchi yote nimekupatia. Sione wewe ni mtu wa maeneo madogo. Mungu akufungue macho uonekane, hata kama unaishi kwa nyumba ndogo namna gani. Mungu akufungue macho. Kuna vitu Mungu ataanzisha kufanya. Mungu alitaka Ibrahimu atembee peke yake. Mungu alitaka Ibrahimu amwamini. Mungu akitaka Ibrahimu aende na Lutu, lakini Ibrahimu akaenda na Lutu. Lutu yeyote ambaye amekaa kwa maisha yako, maroho za ukoo, watu ambao kubarikiwa, leo tunawafukuza.
Haki,
enda katika jina la Yesu. Nchi hii yote unayoiona nitakupa wewe uzao wako iwe Yenu milele. Sasa sio ya Ibrahimu tunasema, unajua Mungu akitaka kutubariki, Mungu anaangalianga future yetu.
Sio yako, ni yenu.
Roho yoyote ambayo iko ndani mwako ambaye si ya Mungu,
ambaye ni ya Lutu, ambaye ya kuumiza maisha yako, leo kwa jina la Yesu, wewe ukibarikiwa, bibi amebarikiwa.